Mheshimiwa Suma wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa nafasi kuchangia katika Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niungane na wenzangu kumpongeza Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya na hasa katika kuendeleza sekta hii ya ujenzi na uchukuzi na kuhakikisha kwamba miradi yetu yote inaendelea kutekelezwa kwa spidi kubwa na kuhakikisha kwamba hakuna mradi unaosimama. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijikite katika maeneo kama manne. Nitaongelea barabara katika jimbo langu la Nkenge wilaya ya Missenyi, nitaongelea uwanja wa ndege wa Kajunguti, lakini nitaongelea maboresho ya TPA na mwisho nitamalizia na TRC. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Waziri Profesa Makame Mbarawa kwa ziara za mara kwa mara katika jimbo la Nkenge wilaya ya Missenyi. Si muda mrefu ulikuwa kule kukagua ujenzi au maendeleo ya ujenzi wa daraja la Kitengule. Lakini si wewe peke yako, umetuma wasaidizi wako, Injinia Kasekenya amekuja na nafikiri na Mwakibete yuko safarini kuja tena. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikushukuru pia ulipotembelea pale ulituahidi kilomita 25 kutoka pale Kibaoni Bunazi kwenda mpaka pale Kagera Sugar. Mimi nakupongeza sana na wana Missenyi wanakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Missenyi inazo barabara 6 ambazo inahudumia na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Na zenyewe barabara ya kwanza ni Katoma Bukwali ambayo inatuunganisha na nchi ya Uganda. Lakini barabara ya pili ni Mtukura kwenda Minziro ambayo ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais. Lakini barabara ya tatu ni Kasambia Nyabianga kwenda mpaka Minziro tena. Lakini barabara ya nne ni Kibaoni kwenda Kagera Sugar mpaka Kakunyu. Lakini tunayo barabara ya tano ambayo ni Kyaka kupitia Katoro kwenda Ibwera kwenda mpaka Kanazi. Hiyo ni barabara ambayo inaunganisha jimbo la Nkenge na jimbo la Bukoba vijijini kwa wajomba zangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hizi ni shukuru kwamba zimekuwa zikitengenezwa katika kipindi cha mwaka kwa utaratibu wa periodic maintenance ambazo zimekuwa zikipitika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe kusema katika eneo la barabara ya Kyaka Katoro kwenda Ibwera mpaka Kietema imekuwa ikifanywa usanifu na nimeambiwa kwamba usanifu umekamilika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe Mheshimiwa Waziri na wasaidizi wake, hii barabara sasa imefikia wakati kuanza kutengenezwa kama ahadi inavyosema ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tunayo barabara ambayo iliahidi Mheshimiwa Rais ya Mtukura kwenda mpaka Minziro. Mheshimiwa Mwenyekiti, nisikitika kusema kwamba kila siku tulikuwa tukiahidiwa kwamba barabara itaanza kutengenezwa, na Mheshimiwa Waziri umetuma msaidizi wako Engineer Kasekenya amefika pale na nafikiri alifunganishiwa na Senena akaja nazo, lakini mpaka leo hatuone matokeo yanayoendelea pale. Mheshimiwa, wananchi kule hawaelewi. Wanasema viongozi wetu ni kweli wanatupenda, wanakuja kwenye ziara, lakini mbona hatuone matokeo? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa msisitizo mkubwa niongelee barabara ya Katoma kwenda Bukwali. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hiyo ilianza kujengwa kwa kiwango cha lami mwaka 2011. Mpaka leo ni kilomita 7 tu ambazo zimejengwa. Barabara hiyo ina urefu wa kilomita 39.8. Mheshimiwa Mwenyekiti, kila mwaka tunapata mita 500, mita 800. Nikiangalia hesabu za mita 500, 800, Mheshimiwa Mwenyekiti, maana yake tunachukua miaka 50 kukamilisha hiyo barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri na wasaidizi wako, tunaomba wana Missenyi muangalie kwa jicho la pekee. Barabara ziko nyingi ambazo tungeomba ziendelee kujengwa kwa kiwango cha lami, lakini kama hata hiyo moja ambayo imeanza mwaka 2011, miaka karibu 12, kilomita 7. Mimi naomba kwa kweli serikali sikivu ya Mheshimiwa Mama Samia ione kwamba wana Missenyi wanahitaji hii barabara imalizike sasa, ili tuweze kwenda katika barabara nyingine. Pamoja na juhudi kubwa wanazozifanya wataalamu wetu wa mkoa, tunaye engineer manager wetu wa mkoa Engineer Sanga Msangi, lakini na msaidizi wake Engineer Ntuli, wanafanya kazi nzuri, wanawasiliana na mimi vizuri, lakini shida ni uwezeshaji. Leo mwaka huu katika bajeti tunazo mita 800 na nimeona katika ukurasa wa 352 umeniwekea kilomita 1.5. Mheshimiwa Waziri, wewe unatengeneza mabarabara makubwa kilomita nyingi sana. Kwa nini hiyo kilomita 1.5 mita 800 mpaka miaka 50 wote hatutakuwepo mimi na wewe, ndio barabara itakamilika? Nikuombe sasa leo katika bajeti hii angalau tenga nusu kilomita 17, mwaka ule unaokuja 17 tunamaliza, tunahamia barabara nyingine. Mimi nakuaminia Profesa, na naamini hujawahi kushindwa, kwa hiyo naamini utalitekeleza. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niongelee ujenzi wa uwanja wa ndege wa Mkajunguti. Mheshimiwa, kwa nia njema serikali iliona kuna haja ya kujenga uwanja wa ndege wa Mkajunguti, Kajunguti International Airport.
Na uwanja huu mahususi ulikuwa ni kwa ajili ya kuhudumia nchi za maziwa makuu ya Afrika, nchi 10. Tunayo Malawi, tunayo Zambia, tuna Msumbiji, Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo hili ilikuja ikaainishwa eneo, wananchi wakazuia kuendeleza, na wananchi wakatulia kwa upendo mkubwa wakijua kwamba tunaletewa uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege huu ukainue uchumi wa mkoa wa Kagera. Leo mkoa wa Kagera tukiangalia GDP yetu tuko wa mwisho katika mikoa yote 26. Ni kwa sababu hatuna miundombinu na mawasiliano ya kuweza kusafirisha bidhaa zetu kuuza ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Kagera, Mheshimiwa Waziri, hata jirani yako Mheshimiwa Waziri Ndaki hapa anajua kwamba wilaya ya Missenyi, mkoa wa Kagera ndio na ranchi kubwa za mifugo. Kwa hiyo tunao ng'ombe wengi, lakini hao ng'ombe hawana thamani leo kwa sababu hatuwezi kufanya export, hatuwezi kuanzisha viwanda. Hata mwekezaji wetu wa kiwanda aliyeko pale Karagwe kwa ndugu yangu Bashungwa ameshindwa kuendelea kwa sababu hana jinsi ya kusafirisha. Kwa hiyo niombe sana, uwanja huu ni wa muhimu sana kwa ajili ya kuhakikisha unainua uchumi wa mkoa wa Kagera. Tuuze, tuanzishe viwanda vya kusindika mazao mbalimbali. Tunalima vanila, tunalima maparachichi, lakini wananchi wanakata tamaa kwa sababu hawana jinsi ya kusafirisha maeneo hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo hilo niombe kusema kwamba tunao uwanja kweli wa Bukoba ambao unaendelea sasa hivi. Lakini uwanja huo ukiangalia runway ile ni kilomita 1.5. Na nyie ni washahidi, mnajua specification za ndege. Bombardier Q400 minimum runway ni kilomita 2.2. Watu wote shuhudia na Mheshimiwa Waziri, ukitua Bukoba rubani wako anavyoshika breki ni tofauti anaposhika kwenye sehemu nyingine. Ila tunaendelea kuvumilia tukiwa na tumaini sasa Mkajunguti na kuja kujengwa ili sasa iwe ni suluhisho kwa wananchi wa Missenyi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kupongeza juhudi kubwa zinazofanywa na serikali hasa upande wa uboreshaji wa bandari yetu. Tumeona kwa kweli gati zimejengwa 7, meli zinaendelea kuja kushusha mizigo. Ni maendeleo makubwa na lazima tusifie serikali yetu kwa sababu yanayofanyika tunayaona. Lakini sio hayo tu, nimpongeze serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kuna eneo ambalo lilikuwa pale karibu na bandari yetu la EPZA ambalo lilikuwa linasababisha magari yanayoingia bandarini na kuzuia wananchi wanaoenda Kigamboni kuwa analeta foleni kubwa na kudororesha huduma zinazotolewa pale bandarini. Lakini serikali ya Mama Samia imetoa eneo hilo kwenda katika uongozi wa bandari yetu, na hivyo limetengwa katika umasusi kuweza kutunza baadhi ya makonteina na shughuli zingine. Kwa hiyo niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia nimpongeze Mkurugenzi Eric kwa kazi nzuri pamoja na timu yake. Mheshimiwa, kwa ufupi niongelee pia TRC. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wakati anaingia katika awamu yake ya 6 alikuta kuna roti mbili ambazo zimeanza kutengenezwa. Lakini leo tunaongelea roti 5, zimeongezeka roti nyingine 3. Tumeongezeka Makutupora Tabora, Tabora Isaka na Isaka Mwanza, na Tabora Kigoma iko katika hatua mbalimbali za manunuzi. Ni swala la kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo na hii mpongeze Mheshimiwa Waziri na wasaidizi wako, kazi nzuri mnaifanya. Kwa hiyo niwaombe sana, muunganiko wa hizi roti zote zikikamilika, tukienda Tabora Kigoma, maana yake tuna uwezo wa kufanya biashara na DRC Congo, tuna uwezo wa kufanya biashara na Burundi, na hivyo uchumi wa nchi utaendelea kuongezeka. Lakini niseme kwamba tumeona maboresho ya reli ya zamani. Mheshimiwa Waziri, lazima tukupongeze kwa hilo. Kuna reli ambazo zililala muda mrefu, lakini zilifufuliwa kuanzia serikali ya awamu ya 5 mpaka leo. Tunaona Dar Moshi, Moshi Kilimanjaro na sehemu zingine, na hizo zimeweza kuongeza pia na mapato ndani ya taasisi yetu ya TRC. Kwa hiyo nipongeze pia na ndugu yetu Bwana Maganga Kadogosa kwa kazi nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kuipongeza serikali katika maeneo ya mikataba, na hasa serikali katika kuingia katika mkataba wa fixed lump sum contract. Huu ni mkataba wa jumla usiobadilika. Katika mabadiliko ya corona, katika mabadiliko ya bei za mafuta, kama tusingekuwa na mikataba ya namna hii, maana yake tungetengeneza hasara kubwa ya zaidi ya matrilioni ya pesa. Lakini serikali yenye maono na wataalamu na wazalendo wameweza kuliona hili kwa mbali na kuweza kuzuia hasara ambayo ingeweza kutokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa, kengele yako ilikuwa imelia.
Naomba sana Mheshimiwa Waziri, hasa kule kwa wilaya Missenyi paangalie. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.